Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu na BJB Madai wa huduma ya uponyaji ulimwenguni. Siku ya leo ninakuletea ndoto hii, na ndoto hii ni mbaya sana, imekuwa ikitatiza maisha ya watu wengi. Unapoota ndoto ya namna hii au ndoto inayoshabibiana na hii, unaweza ukajifunza jambo hapa. Ndoto yenyewe ninayokuletea ni ile ndoto mtu unapoota umeanguka. Ni ile ndoto ambayo mtu anaota kwenye ndoto kwamba ameanguka chini na watu wanamcheka, au watu wanafurahia kuanguka kwake, au watu wanaendelea na shughuli zake. Yaani yeye ameanguka na anahitaji msaada, lakini watu wako busy na shughuli zake. Unapoota ndoto hii, hii ndoto hatari sana ambayo hupaswi kuipuuzia. Katikati ya ndoto ambazo sio ya kuipuuzia, hii ndoto sio ya kuipuuzia. Unapoota umeanguka, unapoota uko chini, lakini watu wako busy, watu wanakucheka, wengine wanafurahia, wengine wako busy na shughuli zao, na wanajiona wanahitaji msaada. Unapoota ndoto hii, moja ni kiashiria katika ulimwengu wa roho kinachokuambia kwamba uko kwenye hatari. Unapoota ndoto ya namna hii, maana ya kwanza ni Roho Mtakatifu anasema na wewe uko hatarini. Maana ya pili ya ndoto hii, ndoto hii ni Roho Mtakatifu anasema na wewe kwamba kuna kitu kibaya kinakuja mbele yako. Kwa unapaswa uinuke uanze kuomba. Kuna kitu kibaya kinakuja mbele yako. Huenda ni kwa habari ya uchumi wako, huenda ni kwa habari ya mahusiano, huenda ni kwa habari ya afya yako, huenda ni kwa habari ya uchumi wako. Kwa hiyo ni kiashiria unachoambiwa kwamba omba, ombea, ombea maisha yako. Lakini namba tatu, ndoto hii imebeba maana ya aibu. Unapoota umeanguka uko chini na watu wanaendelea na movement zao, ni roho ya aibu. Unaambiwa ni Mungu anakusemesha kwamba kuna jambo linakuja mbele yako litakuletea aibu. Kuna anguko linakuja mbele yako litaleta aibu. Lakini maana ya nne ya ndoto hii ni Mungu anasema na wewe, anakuambia kwamba mahali ulipo umezungukwa na maadui, yaani eneo lilopo limezungukwa na maadui. Watu waliokuzunguka, huenda waliozunguka hiyo biashara, huenda ni ndugu, huenda ni watu wako karibu. Unaambiwa ni watu, ni maadui kwako, sio marafiki. Kwa hiyo ni angalizo Mungu anakupa. Lakini maana ya tano ya hii ndoto ni Mungu anasema na maisha yako ya kwamba ni wakati wako wa kujiombea sana kuliko wakati mwingine. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Biblia yangu inasema kwenye ile kitabu cha Mika, sura ya 7 ule mstari wa 8 inasema, usifurahi juu yangu e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Mstari wa 10 anasema, ndipo adui yangu ataliona jambo hilo na aibu itamfunika yeye aliyeniambia yuko wapi Bwana Mungu wako. Macho yangu yatamtazama sasa atakaye kanyagwa kama matope ya njia kuu. Unaona, huyu mwandishi wa Mika anasema kwamba, anasema nini? Anasema adui yangu sifurahi, maana ninapoanguka nitasimama, ninapokaa gizani Bwana atakuwa ni nuru kwangu. Lakini anazungumza kwa habari ya kwamba ndipo adui yangu ataliona jambo hilo na aibu itamfunika yeye aliyeniambia yuko wapi Bwana Mungu wako. Yoyote anayesubiria aibu kwako, yoyote anayesubiria ushindwe, ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo. Kila anguko lolote lile lililoandaliwa na maadui, anguko kwenye eneo la uchumi, anguko kwenye mahusiano, anguko kwenye ndoa, anguko kwenye eneo lolote lile, anguko kwenye huduma, ninalivunja kwa damu ya Yesu. Hayo mabaya ambayo maadui zako wanayakusudia juu ya maisha yako, hayo mabaya ambao Adui rafiki wamekuzunguka, wanasubiria aibu ije kwako. Ninaigeuza ikawarudie wao katika jina la Yesu. Mahali popote ulikoanguka, ninatamka mkono wa Bwana ukakuinue. Ninatamka nuru ya Bwana ikakuinue katika jina la Yesu. Usiendelee kuwa chini ukawe juu. Usiendelee kukaa katikati ya laana ukawe baraka. Usiendelee kulia ukaanze kucheka. Nimetamka baraka kwenye maisha yako. Yamkini wakati huu umeingia kwenye ndoa na hiyo ndoa imekutana na changamoto nyingi. Ninaomba faraja ya Bwana na amani ikarejee. Yawezekana wakati huu umepita miaka mingi toka umeingia kwenye ndoa, watoto hauna, baraka ya kuzaa imeondoka. Ninatamka majira haya ukapokee nguvu ya kupata watoto mapacha katika jina la Yesu, ukabeba watoto wa kiume na wa kike. Neema ikatokee kwenye maisha yako, furaha ikatokee katikati ya njia yako. Nimekuombea kwa damu ya mwana kondoo. Unapoota ndoto namna hii, mpendwa, usipuuzie. Kumbuka ndoto ni jambo la kiroho. Ndoto inaweza ikawa ni taarifa. Ndoto inaweza ikawa ni tahadhari. Mungu anakupa tahadhari kwa habari ya njia zako. Mungu anakupa tahadhari kwa habari ya position uliopo. Kwa unapoota ndoto za namna usipuuze, usipuuze. Ni wakati wako kuinuka na kuomba. Ninakuombea baraka. Nisikilize mpendwa, unapopata ndoto kama hii, unapopata mafundisho kama haya, nisaidie kukopi linki na kutuma kwa watu wengine. Jifunze kushare mafundisho ya namna hii, kuwa baraka kwa mtu mwingine, kuwa baraka kwa mtu mwenye shida. Unapotuma linki, huwezi jua huyu anapitia kikombe cha namna gani. Yawezekana kupitia kushare kwako yeye akapata kufunguliwa. Yamkini kwa kutuma fundisho hili kwa mtu mwingine, huenda anapita changamoto, anatafuta msaada na hajui wapi atapata msaada. Kwa kumtumia ujumbe wa namna hii, unaweza kuwa ni baraka kwake. Usiache kushare, usiache kushare. Tuma linki hii kwa watu wengine, tuma mafundisho haya kwa watu wengine, tumia mtu jina, mwambie tafute mtumishi huyo. Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa mafundisho haya na mafundisho mengine mengi waweza kunitafuta kupitia peji yetu ya Facebook. Kupitia peji yetu ya Facebook tunatumia jina la Nabii JB. Ukiandika Nabii JB kwenye Facebook utatupata utakutana na mafundisho, utakutana na neno, utakutana na tafsiri nyingi za ndoto, utakutana na maombi, utakutana na vitu vingi vitakavyokuwa baraka kwako. Lakini pia waweza kunifollow kupitia TikTok, mtandao wetu wa TikTok. Pale inapatikana kwa jina la Nabii JB2. Ukiandika Nabii JB2 utanipata pale na utakutana na vitu vingi vitakavyokuwa baraka kwenye maisha yako. Lakini pia waweza kunitafuta kupitia channel yetu ya YouTube. Tunapatikana kupitia YouTube. Ukiingia pale YouTube, andika tu jina la Uponyaji Mlima wa Makimbilio. Uponyaji Mlima wa Makimbilio. Utakapoandika utakutana vitu vingi vitakavyokuwa baraka kwenye maisha yako na kwa watu wengine. Nisaidie kulike kama umependa video, waweza kulike. Like hapo mahali ulipo. Comment pia, share kwa watu wengine. Lakini kupitia channel yetu ya YouTube nisaidie kusubscribe, uwe baraka na uwe wa kwanza kupata mafundisho haya. Mungu wa mbinguni abariki sana, awatendee mema. Ni maombi ya moyo wangu ya kwamba usibaki mahali ulipo. Yawezekana wakati huu unapitia kipindi kigumu, yawezekana wakati huu unapitia katikati ya huzuni, yawezekana wakati huu maadui zako wanafurahia uko chini. Nimekuombea baraka na utainuka katika jina la Yesu, na utafanikiwa katika jina la Yesu, na utakuwa baraka katikati yao, na utashinda katikati yao. Mkono wa Bwana ukufunike na ukuatamie. Nimekuombea na kukubariki kwa damu ya Yesu Kristo. Waweza kunitafuta kwa namba zangu za simu 0760 0760 73 79 86. Lakini pia waweza kunitafuta kwa namba ya simu ya 0672620938. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Mlioko nje ya nchi waweza kuanza na neno plus ukaandika 225, lakini ukaendelea na hiyo namba hapo mbele, na itakuwa baraka kwako. Mungu wa mbinguni awabariki na watendee mema. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Nabii JB Madai. Karibu tena wakati mwingine kwa mafundisho na baraka nyingi. Amen.